Itifaki maana yake ni muamala, ni utendeano baina ya mtu na mwingine, au baina ya kundi na kundi jingine, au baina ya mahfal na mahfal nyingine. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tumekuja hapa kulizindua, na wanafunzi alhamdulillah nimewaona wana shauku ya kupokea somo hilo, na insha Allah likisomwa mara moja, mara mbili, mara tatu litakolea na hatimaye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania litaonekana. Si kwa ajili ya kuonekana, lakini kwa ajili ya kufanya vizuri na matunda mazuri yaje, kwa sababu ikiwa unafanya kwa ajili ya kuonekana tu, hiyo pengine itaishia kuonekana, lakini tunachotaka matokeo ya mafundisho hayo ni nini? Matokeo ya mafundisho hayo yatakuwa ni uzalishaji mzuri wa huduma kwa wananchi. Lazima sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tuwe wazalishaji wa huduma kwa ajili ya watu. Watu wapate huduma nao kutoka kwetu, huduma wanazostahiki kutoka kwetu, ikiwa afya, mambo yote ya ustawi wa jamii, ikiwa kila kitu ambacho kinatakiwa kisimamiwe na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, basi tukisimamie kiitifaki. Lakini hata sisi wenyewe tunapokaa, onekane kwamba pale yule pale mufti aliye kushotoni kwa mufti ajulikane amekaa kwa itifaki ipi. Mama huyu ni kigezo cha itifaki, kigezo kikubwa sana cha itifaki, kigezo kikubwa sana katika taratibu, kigezo kikubwa sana katika haki za binadamu, huyu mama ambaye ninamkusudia Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa na sisi tukaona kwamba hapa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tumeona kwamba kuna baadhi ya mambo wakati fulani yanakwenda holela holela, tukasema hapana, sisi hikma yoyote popote tunapoikuta tuna wajibu wa kuipokea, kuiokota, na hikma iko kwa wataalamu hapo Kurasini, wenzetu watu wa diplomasia wamebobea katika hili. Sisi imo katika Qur'ani hatuifanyi kazi mpaka imekuwa kama ni kitu sio chetu.
Taasisi ya Mashehe na Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania hivi leo imeandaa mafunzo kuhusu itifaki na maslahi ya taifa yanayoendeshwa hapa leo kwenye taasisi kwa kuwashirikisha viongozi na watendaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwa nafasi yake kama kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania, kiongozi mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini ni kiongozi muasisi wa taasisi ya Mashehe na Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, alitoa maelekezo ya kuhakikisha kuwa tunawawezesha viongozi na watendaji wetu katika baadhi ya mambo muhimu wanayoyahitaji katika kufanikisha utendaji wao. Suala moja likiwa ni itifaki, kujua itifaki na maslahi ya taifa. Tumekuwa tunapata changamoto nyingi wakati wa kuandaa shughuli za kitaifa au wakati wa kuwaalika viongozi wa kitaifa. Kuna mara nyingi tunapata observation juu ya masuala ya kiitifaki. Sasa tukasema huwezi kumlaumu ambaye hujamfundisha. Tumwite mtaalamu wa itifaki ili viongozi wetu na watendaji wetu wapate taaluma juu ya masuala ya itifaki na maslahi ya taifa.
Nilipata mwaliko kutoka kwa taasisi ya mashehe na wanazuoni wa Kiislamu waliona umuhimu huo kwamba kuna haja ya kufanyika kwa mafunzo haya kwa sababu ni mafunzo ambayo ni mtambuka, kwa sababu taasisi hizi zimekuwa zikifanya matukio ambayo yanahusisha ualikaji wa viongozi wa kitaifa, lakini pia viongozi wamekuwa wakisafiri, pengine mashehe na wanazuoni wengine wakienda nchi mbalimbali. Kwa hivyo kuna haja ya kufahamu masuala mazima ya itifaki ili waweze sasa kuendana na utamaduni wa kimataifa, kwa sababu itifaki tunatambua kama utamaduni wa kimataifa ambao haubadiliki, kwa maana unafanana duniani kote. Kwa hivyo hiyo ndo dhima kubwa ya ama thimi kubwa ya mafunzo haya ambayo tumeyafanya leo. Tumeangalia pia namna gani tuna mikutano inavyofanyika, namna ya watu wanavyoweza kukaa, namna watu wanavyoweza kutoa utambulisho sahihi, lakini pia namna gani mtu anavyoweza kuandaa mazingira ya tukio tunapokuwa na mikutano, lakini pia Hata huko viongozi wanapoenda nje. Kwa hiyo ni maeneo mengi kwa ujumla, haiishii ndani tu. Tumeangalia katika maeneo mbalimbali, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya taasisi, lakini pia hata ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo kwa ujumla wake imegusa maeneo yote ambayo itifaki inapaswa pia itazamwe.
Haya yatatuongezea murua katika utekelezaji wa kazi zetu za maisha ya kila siku, ya mahafali zetu, shughuli zetu za ndani, shughuli zetu za nje. Zitajengea uwezo viongozi wetu wa mikoa, hatimaye wilaya, kwa sababu kila mahala panapohitajika mkusanyiko wa watu ni lazima kuwepo na utekelezaji wa ukamilifu wa jambo. Kwa hiyo hili jambo litatuongezea ile strength, nguvu zaidi ya kulifanya jambo letu kwa weledi, na tunaishukuru hii taasisi ya wanazuoni Tanzania na Afrika kwa kusimamia jambo hili la kutuongezea elimu, kwa sababu elimu ndio kitu ambacho kinakuondosha katika mazoea, kinakupeleka katika ufanisi wa jambo.